Sipo huko. Kwa naongea haya nina ujasiri wote. Siogopi kwa sababu sio mwovu. Siogopi kwa sababu sijichanganyi na makundi yoyote. Malaya tu ndo mnafanya upumbavu. Mnashinda, yani wazinzi na malaya na walevi ndio mnashinda kuteka watu. Ukienda ukipewa kreti moja ukaenda kulewa, basi wewe unajua kabisa ndo hii ndo hayo ndo maisha. Yani hayo ndo maisha haya. Wakisema nenda kateke mtu, tumekupa kreti moja, nenda kateke mtu. Unajua ndo kibarua, wanakupa 50,000, 100,000, wanakuahidi gari. Upo tayari kupoteza roho ya mtu. Watanzania tusifike huko. Hapana, hapana, hapana. Tusifike huko. Roho ya mtu ina thamani kuliko mali na matakataka na mavi haya. Usithamini mavi haya. Haya pesa ni mavi, ni mavi tu. Hata kama sina za kutoa, sina mavi ya kutosha ambayo ni pesa. Sawa, lakini nazo za kunikimu ambazo hata bando hili nimekutumia, natumia bando langu ambalo nafanya kazi. Kwani kuna mtu umenitumia hela? Kuna mtu umenitumia fedha kwamba unga bando hili? Mimi nikuogope mtekaji usiyejulikana? Nikuogope kwa lipi? Mami, mimi niambia Tanzania, yeyote ambaye anasikia hapa, yeyote ambaye anasikia hapa, wasambazie hizi clip, wasambazie watekaji, waambie mimi siwaogopi, ila waache upumbavu, waache upumbavu, waache unyoka, ushetani, waache. Maisha ya kutekana sio maisha hayo. Tafuteni kazi zingine. Unapanda cheo, unapatafuta kupanda ngazi fulani kwa kuteka mtu. Hawa wanaodili kuteka watu sio hizi, sio serikali wala sio nini, sawa, sio serikali. Sasa kwa nini watekaji wanadili na watu wanaoikosoa serikali? Kwa nini wasidili na wahuni walio ndani ya serikali? Kwa nini wasidili na watu ambao wanaiba mali za serikali, wanaotaifisha mali za serikali? Kwa nini wasidili na watu ambao wanawapa wageni mali za serikali? Wanawapa rasilimali za Tanzania wanawapa wageni. Kwa nini wasidili nao? Ila mimi niwaambie, siogopi na msinitishe kwa chochote. Tusitishane duniani hapa. Tulijikutamo tu. Kwani ni wewe uliniumba? Uliniumba gopi? Popote nipigeni simu nyewe, niteni, msiniite, msinitafute kwa msiumize mafuta. Nipigeni simu kwamba mimi sisi ni watekaji. Tunjoo sehemu fulani tukufanyie tunavyotaka, mimi nakuja. Ila acheni huu upumbavu mnaofanya kwa Tanzania, acheni. Ha, unaumia kitu gani? Kwani unaopotea ndugu zako? Mimi nikwambie, mimi mtu mwingine kulia kwangu ni kulia. Yaani mimi mtu mwingine anavyoumia, anavyoteswa, anavyoumizwa, anavyouawa, kwangu mimi ni maumivu pia. Najisikia vibaya, najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya mtu anapopotezwa, najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya hata kama siongezi chochote, hata kama sitasaidia chochote katika kuongea kwangu. Ila watekaji na upumbavu wenu, acheni kuteka Watanzania, acheni kabisa, acheni. Acheni. Sawa, najua siongezi chochote, mtaendelea kuteka, inawezekana mkaniteka na mimi, ila mimi niwaambie siogopi na msinitishe kwa chochote.